Kitu kimoja.
Wacha mimi nikafanye maamuzi. Bro, shida unalalamika, si ameshatokea. Basi sawa, mimi naenda kufanya maamuzi.
Nisikilize wewe. Oh! Wewe unaleta ujinga, umeshaharibu. Wewe unaleta ujinga wakati unaona kabisa haya ni matatizo.
Sasa bro, ndo unanipiga kofi.
Haya ni matatizo umeleta, lazima nikwambie. Sasa hivi hakuna kulumbana. Unaelewa? Tuache malumbano kwanza. Tuangalie kwanza hili swala tunalifanya vipi. Ndugu wangu yameshatokea tayari. Kwa sababu before niliwahi kukwambia achana na huyu binti. Lakini unaona binti amekufa. Eh? Na hujui kitu gani kimemuua. Yupo chumbani kule. Nilikwambia achana naye. Wanawake ni wengi, tafuta wanawake wanaojitambua. Tafuta wanawake wenye elimu zao, wana kazi zao, wanajitambua.
Ni ujana bro, mimi sijakusikiliza, ni kitu cha kawaida.
Okay.
Sasa bro, usilalamikie sana.
Sasa sikiliza. Wanasema ukubwa ni jalada. Nakubali kwa jalada. Mimi nabeba mzigo wako. Naomba tufanye jitihada yule binti tumtoe ndani, tujue kwamba wapi tunapompeleka. Lakini jua kwamba mdogo wangu tayari umeshaleta matatizo kwenye familia. Umeshaleta matatizo kwenye familia. Kila siku mimi nakuonya, nakwambia mdogo wangu achana na haya mambo.
Bro, tufanye basi issue, ili mbali ishe. Bro, mbona unaongea sana? Fanya issue basi tumalize. Bro. Bro. Bro, ndo unaondoka. Ah.